Taarifa hiyo, kikosi cha jeshi la Kenya kimeelekea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa harakati za kuhifadhi amani chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Akiongea katika kambi ya jeshi ya Embakasi, mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi amesema wanajeshi hao watakuwa nchini DR Kongo kwa mwaka mmoja.
Nderemo zilishuhudiwa wakati wa hafla ya kuaga wanajeshi wa Kenya wanaoelekea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo utahudumu kwa mwaka mmoja. Maafisa hao watakuwa na jukumu la kurejesha amani katika taifa hilo ambalo limekumbwa na mizozo katika siku za hivi majuzi, hususan katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Kenya imetambuliwa ulimwenguni kwa juhudi zake za kushiriki katika juhudi za Umoja wa Mataifa za kuhifadhi amani. Mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Robert Kibochi aliwahimiza maafisa hao kudumisha uadilifu na nidhamu.
Tunajua ya kwamba mkifika pale mtafanya kazi kulingana na zile sheria za United Nations ambazo zimewekwa, kwa sababu kazi yenu sasa ni kuzuia wale maadui wasiue wale wenyeji ambao wako huko. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa na kazi ngumu, lakini kazi ambaye nyinyi mmejifunza na najua mtafanya kazi vizuri.
Alionyesha imani na matumaini kwamba watadumisha hadhi ya taifa hili sawia na wenzao walioshiriki katika shughuli kama hizo hapo awali.
Wengi wenu ambao mko hapa mumeserve katika AMISOM kwa mara moja au mbili, na kwa hivyo najua ya kwamba mmekuwa hardened katika vita.
Kuondoka kwa wanajeshi hao kunajiri siku 10 tu baada ya wengine 75 kurejea nyumbani kutoka nchini Sudan walikoshiriki katika juhudi za kulinda amani katika eneo la Darfur.
Kwa hivyo mujihadhari sana huko, kwa sababu ni kazi ambaye haitakuwa rahisi, lakini kwa training ambayo mmepata, vifaa ambazo tumepatia nyinyi ambaye ni vifaa za juu zaidi, nafikiri mtatoka huko mkiwa mmepeperusha bendera yetu juu zaidi, na wakati mkirudi after one year, nafikiri wale watakuja baadaye pia wataiga mfano wenu.
Shamra shamra na mbwembwe hizi zinapoajiri ni ishara tosha kwamba amani ni kiungo muhimu katika taifa lolote ambalo linapania kustawi, na kikosi hiki cha wanajeshi kinaposafiri katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika juhudi za kuleta amani, tunataraji kwamba wataweka bendera ya Kenya kwenye ramani na Kenya iweze kusifika katika Umoja wa Mataifa na bara la Afrika. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1 kutoka katika makao makuu ya wanajeshi Embakasi Garrison jijini Nairobi.